Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat wa ala alihi wa sahbihi dhawil majdi wal karamat. Fanas'aluka Allahumma an takufana min shururi alhadithat. Amma ba'd, tulianza muhadhara huu takriban wiki mbili zilizopita pale Masjidi Kiongwa, ikiwa na inwani hii ya athari ya mizozo ya wanavyoni kwa umma. Ningependa kufanya madondoo ya haraka haraka ili kuwaweka karibu ndugu zetu ambao ndio wameshiriki nasi katika media hizi, nini tulikizungumza kule, ili tuunganishe na haya ambayo kwa idhini ya Allah Jalla Jalalu atupe ulimi wa ufasaha na atupe pumzi ya kutosha ili kuweza kukamilisha hiki kipande ambacho tunataka tukizungumze leo. Tulitoa shukurani kwa Allah Jalla Jalalu kwa sababu kuna makundi ambayo kesho siku ya Kiyama Allah Jalla Jalaluhu atawahukumu visivyo, yani kwa mategemeo, ile expectation, yani watu wanavyo, mimi natarajia nitaingia peponi, wale wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mtu anajiona kama ni yeye wa peponi. Mtu anaona alijenga msikiti na msikiti ni sadaqatun jaria, umekufa miaka na miaka, wameswali watu wengi pale. Allah siku ya Kiyama asema mimi siutaki msikiti wako. Innaka anfaqta mala liyuqal annaka jawad, ulitoa pesa ili watu waseme ah, jamaa bwana, si umesifiwa kule duniani, si imekwisha. Wakati huu wa utandawazi nataka kufanya tanbih, yani kuzisisitiza hizi akili za wana wa vyoni wa umma huu. Hiki kizazi mnaita Gen Z, kizazi mwaka huu kisha kumalizika, ukipinduka mwaka 2026 kunakuja generation nyingine wanaita generation beta. Huwezi ukafananisha fikra ya vijana wanaozaliwa leo na sisi tuliozaliwa miaka takriban 40 iliyopita. Kujua Qur'ani na kujua hadithi si hoja ya kuweza kuuendesha huu umma wa sasa. Wakati ni mgumu. Juzi ilikuwa siku ya Ijumaa, nilizungumza na mdogo wangu yuko Kariakoo pale mtaa Livingstone na Swahili sijui. Akanambia bwana, matatizo vipi? Akanambia unajua kwa mtoto mwanafunzi wa darasa la 4 yuko shuleni pale anasomeshwa na mwalimu wake wa kike. Unadhani mtoto ule mwanafunzi anakuangalia kama mwanafunzi wako, anakuheshimu, lakini anakuangalia kwa jicho. Na teknolojia hizi zilipotufikisha. Sasa tunapotoa mianya kama wanawavyoni, tunawapa hawa watu wa media hawa kick za kuweza kucheza na sisi wanavyoni. Hao wanatuchezea. Hata angalia ni juzi kama wiki nadhani ni mwaka kuisha hapo, kulikuwa kama ni kabla au baada ya kiserikali.
Ni sijamnukuu jina vizuri. Bwana alizungumza kwa kirefu sana kuhusu masala ya uongozi. Nikana kwamba kama huko tayari hufai kwenda kuomba watu kura, wewe unakwenda bungeni pale unalala. Just imagine yule ni amesema general, yani kiujumla, yule amesema kiujumla, hajampointi mtu. Lakini sasa mimi mbunge wa eneo langu nije niweke picha yake pale, nianukuu maneno. Ndio hii media, hatari ya media. Yule hajamlenga yule mbunge, ameona tu labda kasoro ya kiongozi yule, yeye afanye kitu kwenye eneo bunge lake, na labda ndipo alipo yule mbunge, so avute ile picha yake aiweke pale kwenye kichwa cha habari, kile kichwa cha habari na picha yule aliyozungumza na mbunge wake. Sasa wale wana maeneo yale wanakuwa huko kwenye harakati za ameambiwa nini mbunge wetu kweli hafanyi huyu. Shaona sana komenti zile, ule atasema hivi, yule mwingine atasema hivi. Wama yaqiluha illa alalimun. Katika Ankabut Allah jalla jalaluhu asema watu hasa wenye akili ni wana wa vioni, wenye akili ni wana wa vioni. Tulipita, nipite mbio mbio katika kifungu cha kwanza tulizungumza al-ihtiram baina al-ulama, yani sehemu kubwa ya muhimu ambayo tunatakiwa tuizingatie ni kuheshimiana kati ya wana wa vioni. Nikamtaja mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein, ambaye ni mtoto wa Fatima. Fatima ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume. Amezaliwa na ndugu yake Mtume Ali bin Abi Talib. Maana Saidina Ali alimlea Mtume, alimuomba kwa Abu Talib. Abu Talib alimlea Mtume kama ami yake. Akamwambia, ami bwana, una watoto wengi, naona hali zako kidogo, nipe nami huo Ali nikulelee. Mambo ashakuwa supa kidogo huko kwa Khadija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua akamlea. Kwa hivyo kwanza ni ami yake, ni mtoto wa ami yake, kisha ana hisani, amelelewa na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuoa kwake, kisha mwisho akampa na binti yake, akazaliwa huyu Hussein. Hussein aliambiwa siku moja, Abu Dharr, naona kama misimamo yake ni misimamo mikali mikali kidogo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam qala la ilaha illallah dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illallah ataingia peponi. Abu Dharr akamwambia wa in zana wa in saraq, hata akifanya uzinzi akiiba. Mtume akamwambia hata akifanya uzinzi akiiba mara mbili mara tatu. Mtume akasema raghima anfu Abi Dharr, yani kama wataka nini? Wala tasalu an ashiya'in in tubda lakum tasukum, usiulize ulize vitu. Akizini Abu Dharr, maneno haya raghima anfu Abi Dharr aliambiwa na Bwana Mtume, si ya maangamivu au hasara ile kubwa. Yani ni kama Mtume kumwambia wataka mimi nitoke kwenye wa ma yantiqu anil hawa. Mtume azungumza kulingana na Allah, hata kizini ataingia peponi. Nini huku ataka mjadala gani huku? Wenzana wainsara, hata ndo Mungu akatoa katazo, msiulize ulize sana, isije sasa kwa kuuliza kwenu kukashuka hukumu ikawa ngumu kwenu, kisha mambo yakawa magumu. Alikuwa na misimamo hiyo, nikana kwamba alitaka Mtume hawezi kuzungumza nje ya fikra, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anayazungumza yani ni kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Aliwahi kusema as-saqmu alfaqru ahabbu ilayya min alghina, mimi napenda ufukara kuliko utajiri. Yani kama yaonyesha kama anaipenda ibada ya kusubiri, innama yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab, na mimi napenda ugonjwa kuliko kuwa na afya. Ni misimamo yake kama ni migumu migumu katika kumsoma kwangu huyu bwana Al-Ghifar. Hussein hakuwa na msimamo wa huyu bwana, sema wale wana katika Madarij Salikin, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ameanukuu maneno haya, anasema Imam Hussein alipomwambia Abu Dharr asema maneno hayo, yeye apenda ugonjwa kuliko afya, apenda ufukara kuliko pesa. Imam Hussein alikuwa na Fikra tofauti, lakini angalieni ile approach. Kitu cha kwanza sema rahimallahu Aba Dhar, kwanza alimwombea Mungu, kisha ndo atoe, yani kuonyesha kwamba huyu amepata mafunzo mazuri ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni hafai sababu huyu ana tofauti. Ikhtilaf ni tabia. Ikhtilaf, wacha tabia ya umma, wacha tabia ya familia. Wewe mwenyewe fikra uliyokuwa nao jana leo waikhalifu, alaysa kadhalik? Ndivyo alivyo. Wewe mwenyewe wajikhalifu kwenye tabia zako za jana, leo wazikhalifu, wasema naona kama nilikuwa labda ni utoto. Kule kwetu kuna mtu mmoja, kuna bwana mmoja anasema, alikuwa kiongozi, anasema ni mtoto akikuwa ataacha. Mambo hubadilika. Wewe mwenyewe fikra uliyokuwa nao jana leo wasema hapana, sikuwa na fikra sahihi. Rahima Allahu Abadar, Mungu ampe, akamwombea Mungu. Thumma qala, asema ama ana fa aqul, mimi msimamo wangu, mjukuu wa Bwana Mtume asema mimi nasema, man ittakala ala husni ikhtiyari llahu lah lam yatamanna ghaira ma ikhtara Allah, mtu ambaye atakubaliana na maamuzi ya Allah hawezi akafikiri mimi ni tajiri, basi Mwenyezi Mungu amenipa utajiri nashukuru. Waqalat namlatu ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mata allati an'amta ni'mataka allati an'amta alayya. Alifurahi, anasikia sisimizi anaongea, ni furaha kubwa. Mimi na wewe tusikii. Ulimna mantiqa tayr, anafurahi anaongea na ndege. Kwa hivyo kuridhika na kile Imam Hussein anasema radhiallahu anhuma, mtu ambaye atakubali maamuzi au tuzo alizokupa Allah jalla jalalu, ukiwa ni tajiri, ukiwa ni mlemavu, ukiwa ni maskini, ukiwa lam yatamanna, hawezi akatamani mtu ghaira makhtara Allahu lahu, kile ambacho Mungu hajamchagulia, yani kama anapingana na fikra za. Kwa hivyo kutofautiana kupo, lakini kuheshimiana kwatakiwa kubaki pale pale. Tukasema katika kifungu cha pili tukasema tofauti kati ya wanavyoni na wasiokuwa wanavyoni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea bwana mmoja asema kana rajulun min qablikum, kulikuwa kuna mtu kabla yenu nyinyi aliua watu 99. Alipokaa akafikiria, ni watu wote hawa, acha nirudi kwa Allah. Fadulla ala, akataka mwanachuoni mtu ambaye atamsaidia vipi, anapata vipi milango ya kwenda kwa Allah. Fadulla ala rahib. Rahib na hii ndio matatizo. Na katika ma yustafadu fi hadha alhadith, yani faida ya hadithi hii yaonyesha kwanza, hii Mtume anatufundisha, umeona kwanza alipokwenda huyu, kisha angalieni majibu ya yule aliyekwenda kwake. Muwe macho katika watu wenye kuwauliza. Rahib ina man i'tazala an-nas litaabud, mtu ambaye anapenda kukaa peke yake na kuabudu, yani hataki kukaa na watu. Kuna watu hata wake zao hawapi haki zao kwa sababu ati ibada, ibada. Ibada kubwa kwanza ni kumfanya yule mke wako asifanye uzinifu. Ufai kulala bila ya dharura ya kisheria ndani zaidi ya siku 4 bila kulala na mkeo. Kama mmekubaliana, hata kama ni contract, umesafiri umeenda Ulaya mwaka mmoja, mmekubaliana na mkeo sawa. Lakini kisheria ukiwa na afya yako, ukiwa mzima, siku 4. Sasa kuna mtu ule unachuo, yani ule ushekhe ameupeleka mpaka kitandani. Saidina Ali asema upuzi haufai sehemu zote katika dunia isipokuwa kwenye kitanda cha mume na mke. Pale upuzi wafaa. Bwana Waislamu tuonekane si wanaume. Ushehe mpaka tuharibu tu. Hamna. Mtume alioa wake 11, simba mwanaume rijal. Au Uislamu basi ni unyonge, ni udhaifu. Mtu akikutukana basi Shona bwana, angalia, wajazau sayi'atun sayi'atun bimithliha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waweza kusamehe? Sio amekupiga kofi, huwezi kusamehe nao kupiga. Lakini sema mimi bwana, mimi nimemsamehe. Nimemsamehe, waweza au utatengeneza fitna kwenye kule kusamehe? Bora upige kofi mambo yaishe pale. Teach for touch. Askari akisema na mimi nitaka munifanyie kipimo pia kanipiga huyo. Mambo yamekwisha, alinipiga akanipiga. Akaenda yule bwana akamwambia laysat laka tauba, watu 99 unaua wewe. Misimamo mikali iko misimamo hii eh? Au baadhi ya wanavyoni uende bwana ustadhi, bwana mimi nimeoa watu 99. Wewe wasoma kunuti tu baada alfajiri hapa, mtu anakuambia wewe unamuomba Mungu kwenye kunuti alfajiri, mtu anakufanya kafiri. Haya, nenda mwambie nimeoa watu 99. Mafundisho Mtume anatuonyesha, angalieni, huyu alienda kwa mtu ambaye si sahihi. Huna toba? Akamwambia sina toba. Round figure hesabu iwe kamili, maana hesabu ni 10, ni 20, ni 100. Basi mimi 99, ngoja nimalize angalau katika listi yangu Mungu aone watu 100 kabisa, 100. Akampiga akamuua. Allah akaanza tena kufikiria, fadulla ala alim. Mara ya pili akapelekwa kwa mwanachuoni. Mwanachuoni akamwambia, waman yahulu bainahu wa baina tauba, toba mimi nina toba? Hakuna mwenye toba. Toba mwenye toba ni Allah jalla jalalu. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sema israf ni zaidi. Niliwahi kufasiri ni israf sio kuzini, labda uko umelala na wanawake watatu, hiyo ndio israf. Israf ni kuongeza kile kitu kile kile, lakini kwa zaidi. Ibdha sio kuzini, umeingia na mwanamke chumbani unazini naye wanawake watatu, hiyo ndio israf. Huyu uko upande wa kulia, huyu upande wa kushoto, yule hivyo, yule hivyo. Qul, sema Mtume Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu, mumefanya israf ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, musije mukakata tamaa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Mwanachuoni akamwambia, ila kuna jambo moja nataka nikwambie, hama kwenye huu mji haukufai huu. Tukaelezea sababu, waweza kwa kuna marafiki, tukaelezea sababu, waweza akaja akaingia msikitini mtamba, jamaa huyu bwana kidume kimeua hiki. Ile maneno si mazuri, maneno huharibu moyo. Watu wengi wanataka kutubia, lakini kwa tabia zetu sisi tunaojifanya ni wema, tuwaharibia wale wanarudi kwenye makundi yao. Usiingie kati ya mambo mipaka ya Mungu na mja wake, hatufai. Ilitokea, ilikuwa ni Usama Zaid alimuua mtu alipokuwa katika vita, katika kumpiga yule, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akamwambia hapana, akamuua vile vile. Mtume aliposikia zile akamwambia wewe, hapo wallahi qala mutaawidhan, amesema la ilaha illallah, ule alikuwa anajilinda, ile ni defending mechanism. Huo alitumia ujanja wa Rasulullah, ambaye ashaqaqta sadrahu, umepasua kifua chake wewe, wajua iliyoko ndani ile la ilaha illallah, wasema imetamka kwa mutaawidhan. Mtu anasema la ilaha illallah, wasema kafiri. Asema huyu bwana sahabi aljalil asema natamani, Mtume amemwambia shaqaqta sadrahu, mpaka natamani ningekuwa sijaslimu mimi, makosa hayo niliyoyafanya, ningekuwa ndio mwanzo pale ujio wangu ule nimeenda kwa Mtume ndio nataka kuslimu. Mtume alivyokuwa na hasira, toka kwenye mji ukafanye toba, watu kuchokoza, marafiki waweza kuchokoza, pia kisasi. Umeua watu hapa, julikana da yule ndio alimuua anko yule. Yani kwa sababu ataendelea na experience, uzoefu anao, ataendelea na silaha zake.
Toka, akamtoa pale sah, akatoka na kule alipokwenda kukapatikana natija kubwa sana, kwa sababu alikufa ule bwana na wakashuka malaika, kukawa na mzozano. Ni hadithi ndefu. Alhasil, tulipitia katika maneno hayo tukazungumza na qimatul aqli fi din. Kuna watu wana akili haina nafasi katika dini. Akili haina nafasi, kila kitu ni dalili, kila kitu ni dalili, na kila kitu ni dalili. Mtume katika hadithi ya Tirmidhi niliwahi kuinukuu, man sanaa alaikum ma'ruf fakafiu, mtu akaja akawafanyia wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, nataka tuweni pamoja katika hili neno, iwapo hamkupata cha kumlipa yule aliyofanya jambo zuri, fad'u lahu, muombeeni Mungu, hata mpaka tarau, muone, annakum kad kafa'tumu, hii muone, hii ni akili, mpaka muone kama imetosha. Sasa umemwombea Mungu hata kwa akili ina sehemu katika dini, akili ina sehemu katika dini. Hata nikawahi kuelezea hadithi ile ya Abi Huraira, amsifu Mtume alikuwa ni mzuri, Mtume alikuwa akitembea sana kwa kasi. Nikasema niliwahi kutumia akili kwa sababu ni hadithi ambazo zina mizozano. Mtume mwamsifu mrefu, Mtume akitembea haraka, hii ina impact gani katika dini? Mimi nami nikauliza, na mimi nitakuuliza, kwa nini hadithi hizi ziliandikwa katika vitabu, zina maana gani? Ni wavivu wa kufikiri, ni wavivu wa kufikiri. Kwa nini hadithi hizi ziko kwenye vitabu? Itakuwa hizi ni ngoma za Simba na Yanga, Mungu anatuletea kwenye vitabu? Ni mambo ya Chadema na CCM? La. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batilan. Katika nyingine la laibin, hatukuumba kwa mchezo mchezo. Hii hadithi ina maana. Wewe kama akili yako haijafikia kwenye kujua nini maana hadithi hii, nyamaza. Wa fawqa kulli dhi ilmi alim, huwezi ukajua kila kitu, na ndio udhaifu wa binadamu. Nikatoa mifano, mtaangalia katika mifano, mtu mwenye tabia mzuri sura yake pia inakuwa mzuri. Mambo ya kisaikolojia. Mtume kazi zake zilikuwa nyingi. Wama raaitu asraa min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijaona mtu fi mashi, sijaona mtu akitembea kwa haraka kama mtume. Majukumu, kijana jobless, hana kazi, kila ukitoka unaweza ukamuona pale amekaa anakunywa kahawa, hana kazi, aende wapi? Kazi alizokifanya Mtume, kwa nini asiwe na haraka? Mambo ya kisaikolojia, logic. Mtoto ambaye alikuwa mvivu, lakini akishakumpa majukumu ya mke, asubuhi bwana alikuwa akitoka saa 4, sasa hivi anatoka saa 2, majukumu. Mtume kazi zake wamepitisha. Yani ukienda katika ihsaiyat, statistic na tathmini kuhusu nani aliyefanya kazi kubwa katika ulimwengu, Mtume Muhammad, katika vitabu vyote, hata hawa ambao ni makafiri, 23 years, miaka 23 Mtume kafanya kazi kubwa hii ambayo mpaka sasa hivi tuko salama katika ulimwengu. Jambo la nne baada ya kutaja vifungu hivyo, adamu maarifati al-ikhtilaf, kile kitendo tu cha kutojua nini maana ya ikhtilaf, yuladu minha al-iftiraq, yani hili jambo limekuja kuleta mizozano sasa, yani hatujui ikhtilafu. Nimesema ni tabia ya binadamu, iko ndani yake, hata mke na mume. Inda al-amthal yattadhihu al-maqal. Juzi nimeangalia katika nyumba moja watu wamevaa nguo tofauti, huyu shabiki wa upande wa huku na huyu shabiki kwenye media mmeona. Ni kuhitalifiana, ni hiyo ndio ikhtilafu wenyewe. Mimi najua ninachokipendea upande wa huku na yule anakuambia mimi najua ninachokipendea upande wa huku.
Katika aya ambayo nataka tusomeni pamoja, Allah Jalla Jalaluhu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi yusawwirukum huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. La walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Lau shaa, angependa. Nataka kuna maneno nataka twendeni kwa pamoja kwa makini kidogo hapa, haya mambo ya kielimu kidogo. Walau shaa rabbuka, angetaka mlezi wako. Nataka tulikariri kwa pamoja lini mlezi wako, kisha tutakuja kwenye aya nyingine imeeleza hivyo hivyo, lakini haikueleza mlezi wako, ili tuje katika kuchanganua hili swala. Lau angetaka mlezi wako, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, watu wote ingekuwa ni umma mmoja, yani hawaitilifiani chochote. Wala yazaluna mukhtalifin, lakini hawataacha swala hili la kuikhtalifiana. Mungu angetaka basi angekuwa hivyo hivyo. Katika aya nyingine Allah jalla anasema walau shaa Allahu lajama'ahum ala alhuda. Hapa imetumia Allah, walau shaa Allah, lau angetaka Allah kule, walau shaa rabbuka. Nataka haya maneno tuyasemeni kwa pamoja vizuri. Walau shaa Allahu lajama'ahum ala alhuda fala takunanna minal jahilin. Lau Allah jalla jalaluhu angetaka angewakusanya katika chombo kimoja cha uongofu. Pale walau shaa rabbuka, hapo walau shaa Allah. Nini tofauti kati ya Allah, alfarqu baina Allah warrabb? Nataka neno siku zote la arrabu, kama tutakuwa makini katika kusoma kwetu, maanake siku hizi watu hawasomi sana Qur'an. Unasikia mtu anaweza akatoa darasa mwanzo mpaka mwisho, labda akasoma aya moja. Elimu kubwa ni Qur'an. Arabu ni ndio hii rububia, ulezi. Haya mambo ya kiulezi wa Mungu siku zote hutumiwa kama bridge, kama daraja ya kutupeleka katika uongofu. Mambo mawili tofauti. Jambo la rububia, walau shaa rabbuka, angetaka mlezi wako, ni tofauti. Walau shaa Allahu, angetaka Allah. Allah maana ili neno la Allah ni al-maulu, ili ndilo jina la Mungu. Haya majina mengine ni sifa za Mungu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wadud. Ndio maana majina mengine unaweza kupata binadamu pia. Inna sema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Na Allah aitwa al-Basir, Allah aitwa as-Sami'. Alaysa kadhalik? Utaenda katika jina lingine, inna Allah lahu simamia sifa, inna Allah yuhibbu ibadahu alladhina yuhibbuna. Wewe kijana ukitaka kuoa, angalia mwanamke anayekupenda nawe umpende. Usilazimishe wewe tu mimi napenda bwana sijui nini, atakuja kukua. Kama yeye hakupendi, anaweza akakutumia tu labda mambo kidogo, babako yuko vizuri, basi anamnyemelea ule ananyemelea ule urathi labda. Usitoe mapenzi yako ukaweka wazi mia kwa mia.
Alwadud, maana alwadud, inna Allaha yuhibbu ibada, ndio maana wud mapenzi, wajaala bainakum mawadda, ndio hii mawadda, wadud. Wadud ni jina la Mwenyezi Mungu. Huko Mtume asema tazawadul wadud, oweni wadud alwalud, wenye kuwazalia. Oweni wadud hii nini bwana Mtume Muhammad? Wanawake ambao wewe kwanza umempima kwa vipimo vyake mzuri, sijui nini ile wewe unavyopenda, kila mmoja anachokipenda na yeye, lakini nimfanyie mtihani, mfanyie na majaribio, mpelekee mwenzako, rafiki yako ambaye hawezi akakusaliti. Hebu mtongoze huyo, mtongoze yule, mtongoze. Umemwekea na kitu hapa cha kurekodi, vipi nini nini nini, basi ukija nipe kifaa changu, hata usiniambie chochote, hicho kifaa kitanitosha. Nenda ukamsikilize ule mchumba wako ule mtarajiwa amemjibu nini rafiki yako. Tafuta kijana handsome, siogope maisha mpaka uyasearch.